Sawa tata, asante amanga mama.
Ni kawaida. Kawaida bibi.
Asante manga tata.
Nashukuru sana bibi. Hapana, usifanye hivyo bibi.
Asante tata mama. Sawa babangu, asante.
Nashukuru. Hata mimi pia nimeshukuru kwa namna ulivyonifanyia bibi yangu.
Asante tata, asante. Sawa, asante tata, asante mokole manga tata.
Nashukuru sana bibi yangu. Nasikia njaa sana nitoka jana hapa sijala bibi yangu.
Ndiyo. Ndio kwa hiyo bibi wa mwana yo Mungu angela manga de kana asha tani shio tukili chichi ya shika la mnyungu mwashika yichichi ngana bino meleke ikutunga isho tukili iyo na mai misho ta ko za shika po nge mtu na kabele bana ndo shi ana ati ta tinyo wo eti ana ase na olonde chichi ngana yo lo ule bakaba shika yichichi ngana ya mchichi ngana bino ikutu hicho kele bi yichichi ni yo ke gala msugo yichichi wa yo uyo wala bi tuna yene ngana babo kaba manga tata.
Sasa kwa hiyo jioni.
Oh, pe tata kana asini olondele bino ole tata. Kana asini chikiri chichingana ile bino lubo. Chichingana bino lubo ala tata. Kana ati tata ne wo eti tata.
Asante bibi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ayo, uhali gani mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh, pia umepoa kwenye screen yako unatazama kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Nikujuze tu kwamba leo ni asubuhi moja hivi nyeufu kabisa ambao nimekwenda kukuandalia kipindi fulani hivi ambacho ni special sana kwa ajili yako wewe ambao unatazama na kutufuatilia kupitia Sadi TV. Kipindi chenyewe kwa siku ya leo na kwa mara ya kwanza kinapanda kupitia Sadi TV ambacho kinafahamika kama Utu kwa Watu. Utu ni nini? Pia utu kwa watu inayokuwa ina maana gani? Hiyo Utu kwa Watu ni kipindi ambacho kitakuwa kinakwenda kuonesha namna ambavyo watu wanaweza kujali watu wengine au watu wanaweza kuwathamini watu wengine. Kwa hiyo kutokana na hilo, leo tumeamua tuweze kuanza kuona kuwa utu kwa watu kupitia wazee upoje. Wazee wanawathamini vipi vijana, wazee wanawajali vipi vijana. Tukiona kwamba sio mbaya tuweze kuianza hii kwa bibi yetu fulani hivi ambaye anaishi maeneo fulani hivi kidogo, na hapa dakika kadhaa tu nitakwenda kukuonesha kile ambacho kinakuwa kinaendelea, ujue utu kwa watu kwa upande wa wazee upoje. Wazee wanawajali vipi vijana, wanawathamini vipi vijana, na mbali na kuwathamini tu vijana, wanawathamini vipi watu wa rika zote. So leo kupitia Sadi TV, mimi naitwa Akishua Chocho Brown, aka official presenter. Behind the camera yupo Direct M, anasababisha unapata burudani kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop, ukiwa na Sadi TV. Niseme tu ungana na mimi kuanza mwanzo mpaka mwisho. Wengine
Odi. Odi.
Karibu.
Asante bana. Habari ya saizi bibi?
Salama.
Shikamoo. Naendeleaje?
Sawa.
Bibi, ningehitaji nikuone kidogo. Nakuja hapa nje nikuone kidogo. Kuona uko busy busy. Habari yako
Kengi.
Nzima.
Kuchichi.
Sawa. Bibi, mimi naitwa Damiano. Naishi huko juu huko. Mimi waga nafanya kazi za kufanya vibarua tu. Na nilifanya kazi toka jana lakini hawajanipa hela. Sasa hapa nimeamka maana tangu jana sijala. Kwa hapa nasikia njaa sana sana. Kwa hiyo niliona kwamba katika maeneo nijaribu kupita hapa baba, unaweza ukanisaidia maana nasikia njaa bibi yangu.
Nakuwachuka banjala mami ekitata na mishina bile wa etabile ngini na ibu chichingana ya mchichingana no chukila bana ko na etabile tata. Ina ya mchichingana bile no chukila bana ko. So tabile no shiete.
Na hapa una. Kwa hiyo ndo niliona ngoja nimtembelee kwanza bibi hapa nijaribu kuona kama anaweza akanisaidia kwa sababu hapa nasikia njaa sana nitoka jana hapa sijala bibi yangu.
Ndio. Ndio kwa hiyo bibi wa mwana yo Mungu angela manga de kana asha tani shio tukili chichi ya shika la mnyungu mwashika yichichingana bino meleke ikutunga isho tukili iyo na mai misho ta ko za shika po nge mtu na kabele bana ndo shi ana ati ta tinyo wo eti ana ase na olonde chichingana yo lo ule bakaba shika yichichingana ya mchichingana bino ikutu hicho kele bi yichichi ni yo ke gala msugo yichichi wa yo uyo wala bi tuna yene ngana babo kaba manga tata.
Sasa kwa hiyo hapa bibi, ina maana we hauna unga, umebaki ni unga mdogo.
Bochichingana tata. Nashikala ya mchichingana bibi.
Na hapo unaishi na nani bibi?
Niishi ni mwenye. Na Kana be ni ni mwana no sita uchi na be.
Au bibi, ngoja tu niende sehemu nyingine nikatafuta, kwa sababu huo unga si utakula jioni.
Oh, peta te kana asini olontele binu ola tata. Kana asini chikiri chichingana ile binu bo, i chichingana binu bo ala tata. Kana ati tata, ni wo ete tata.
Sawa. Asante bibi.
Ya ni wo ete tata.
Hapana bibi, unge nani tu?
Kana si.
Hmm?
Ya ni wo ete tata.
Ah, bibi.
Kana yani chacha, yani chacha.
Au
Akata na binu do uyu walia. Ita do binu yu walia tata.
pika hivyo.
Eh. Olo bo wala binu, jale na oya kanjila. Kwa mona bi.
Au ngoja tu niende tu sehemu nyingine nikatafute tafute.
Bo pila na kai kana asi ta ni ote ele bini boli ha ni de lo boli bo chichi boli bo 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 te lo bo ni te lo no ta bo chichi ni ebe ebe ni ni o chi na ya na ange na o ni te lo bo chichi na kai kana asi.
Oh.
Kuna na ni lo bi o chi kwe la yo wa ya.
Eh, bibi unapikia kuni?
To ta mi sa no ta bi ta shi na ma. Ni ko ta mi sa no e ta bi. Shi na faranga chi ko ma.
Ah.
Eh, bini bini to ola ma ke mi sa ni ko te la ta. Ama na e ta bi.
Sasa ngoja nisubiri subiri kwanza hapa.
Ita ko ta la ta ko ta ni ta ko ta ni ko ni.
Oh. Kwa hiyo bibi, huo unga ambao utanisongea ina maana ndo unga wote ambao unautegemea.
Inos. Shia to ndo ta. Ko no sina te ma ta ni to. Ko no sina ta la tu ke chi chi bi no wa la bo ta. Mo ka ban ja.
Alafu jioni utakula nini?
Eh, ko no ko na na no ban tu ba.
Utakopa. Na huyu ni mtoto wako tena.
Eh, wo tu na mara we le ni ka ba ta le.
Mm. Basi sawa bibi, ngoja tuone. Kwa hiyo ina maana hata mkaa hauna.
Shina maala mwana maala uno ta. Niko tata la misanti ata tata na boko sibini boko boko sibini.
Mm. Sawa bibi, ngoja usonge songe kwanza hapo. Tasubiri yule. Sasa bibi, ungekuja kidogo. Sasa au ungekaa wewe hapo, uendelee na kazi yako afu tuone. Sasa bibi, ina maana unaamua kunisongea mimi afu wewe jioni hauna mpango wa kula na uko na dada yetu hapa.
Namani utukile tata mpaka obe uli mukanjala makatata. Mtana kabangela makata ito te elwa.
Mm.
Ito te la bino mpaka tabia tabishizenge bino byo boba lubino ate bino. Wa ali lubino. Shina falanga chiko lihinda.
Mm.
Chiko bana kyano bintu chiko na falanga. Chiko chiba wena. Chatu na ngema.
Mkanya wawili.
Eh, so sabia na kanu futuma ko to tumara watu tu ole hanu bino kesho ole ayo. Na bino bito kyano tata.
Mm.
Na bino bito le hanu. To ole eno ndale ko to ndele.
Ndio mboga gani hiyo bibi? Ndelema.
Ndele na.
Sijawahi kula hiyo mboga.
Kama leo yo. Itabu kama kwa ta ya shibete itimbe kale to iye no falanga chai.
Mlenda, eh. Sasa bibi, si ndo ningeenda sehemu nyingine nikatafuta sehemu ya kula lakini.
Bo pe tata la ni olondele bile bo belo ole tata la ni olondele bile ata shina bile bo ni mo shika ya mchichi to ni olondele belo ole e wa la no si. Wa shi wa londa wa chi o olo oyo na o na njala na no ga shika mi ya mtu. Wala ntukelo ni te lo bi ni te lo ni o le tata.
Sasa ngoja nichukue kwanza kiti afu bibi nije kwanza. Oh. Naona bibi amekaza kwamba anitafutie chakula. Kwa hiyo bibi, umejifungua tu nipikie.
Na fungula ni mpaka ni ote ele wala tata i wala. O bo ba hanjala tata na ko ba manjala. Ata shi ni na o sabe lakini bin ale ote ele o wala tata. Kwa shima ni o ya.
Mango vyolo ya omba tu shio sange bo bidi babi.
Mm.
Wa wananja. Ona wananja la omba no bala shika na ya mtu. Ndini ina ko pamba ba jirani bala basi jirani bali anu boss no kuta mtu ba omba.
Mm.
Ba omba la shimono lo wan je ngo omba ba omba mtu. Ba omba wiya. Ndio na kama nataka ole ni ole tata.
Na mkaa nao.
Watu ala ona masniko tata ala misanjo tata shiko tata ma.
Mbona sioni kuni tena hapo zimebaki ndogo.
Hivi no te ano ina tata la bunu bona ba bona wa msenge senge bunu te ina tata.
Mm.
Ole tango pe mito ndio ole nta ko pe mito ito la ko mo.
Au lakini moto umewaka bibi.
Ai amuta anu batata ai amuta. Ole te ele no batata.
Oh, huo ndo ukarimu kweli, bibi ana utu.
Na obe ayat, na obe ayat otakole ko wa ya, na obe ayat. Anta to yo tata ale to wa.
Ndo anavichambuaje hivi bibi, nikusaidie na mm.
Bino. Ndi bino ni matante. To mana, bona basi bino no te abu no.
Na huku kuna nani? Bumaua.
Bo ma basi no te basi basi wa ki hinda boss. Bona basi bino no te.
Ah,
No te abu no basi bino te no te no te no te no te.
Umuntu mboka yangu.
karibu karibu.
Ayo kanisa.
Sasa nkuhambe elimu.
Sa. Ibi ni tiko te atata.
Nikiushima yanzelene.
Ni hivyo.
Ni tiko te ebe tata. Ni tiko te ebe tata so ete ona la la no we.
Mm.
Ebe ohiba. Oyo wa ona kila saa ola kila saa mbe bopo na hiba.
Mm. Mm.
Ndo mota ete ebo no bobe tata. Ona bobo lo mana bino wa te ebo no haule. Bola mum to yo mbe.
Mm.
A o kabile bono ko ala ka ma ala ka. Na to te la ma.
Ah.
Na ibi ni mitu la bono boto bono.
Kwa bibi unaona kwa unasaidiana sana, maana nimesikia amesema umwekee naye.
Wa abi amo ona ona ka lo ngi jale ki. Na wana kivi akia ona ka chuna una no.
Mm.
Achuna una na ka na ba we wa te ba ni shete ba na kine wa te ba ni shete ba.
Mm.
Ni hata la mutungu wa le mama la kina we ni shete ba. E le mutungu wa le mama.
Eh.
Ibi to akia obi. Na obi to una na kali na wa ke ba na ke ba ke na ni shie.
Sasa bibi wewe unafanya biashara gani au unafanya kazi gani?
Shiko bana ati ko ba le ya na una na shiko na ati ta. Shiko iko ba mzazi to mana bilo ko.
Mm.
Ko ko ba ba ma shiko ma shiko bana.
Hivi panaumia hapa.
Iko baba tamamba manga kama ba tamamba.
Eh, tatizo ni nini hapa?
Shi na lo kwa bi no se lo ko na ba.
Eh.
Na lo kwa ni ba ka ni mo inga manga.
Mm.
Na shilo kwa ini ile kwa shilo kini ha no kini ki baba chiko mba bi ni ya bi ba ni ya shiko tumia ma. He ni to na
Sasa bibi hapo, kwa hiyo kuombaomba umebakiwa unga kidogo, afu unanisongea kweli?
na oso
Au unge nani tu bibi? Mimi nashukuru tu hivyo.
ni to oso oyo na ngala tata lo mama.
Eh, kwa sababu si umebakiza unga mdogo tu wa kula jioni.
Wala yo sumu na mbaki ba jira na basu ombe kombe mo amtu tata la ani otukelo yo wala. Tuna na njala.
Mm.
Ay amuke achi obina bote achi ay amuke atata.
Naona maji. Ah, bibi. Sawa. Sasa bibi, mimi nimefurahi kwa namna ulivyonikaribisha na namna ambavyo umenifanyia hapo.
Ndiyo.
Bibi, mimi nipo kwenye kipindi cha utu kwa watu. Nitaka nione kama unaweza ukamjali vipi mtu, ndo nitaka nifanye.
Ndiyo.
Kwa hiyo bibi, mimi sisikii njaa sana, lakini nitaomba unisamee kwa sababu naona ushakonga moto kila kitu.
Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo bibi, mimi hapa nilikuwa kwenye kipindi cha kuangalia utu kwa watu, kuangalia wazee wetu wanaweza kawajali vipi vijana. Mimi kutokana na shukrani yangu,
Ndiyo baba yangu.
chukua hivi kwanza.
Tata makole manga namona polanga namona polanga Yesu namona polanga.
Hapana bibi, usifanye hivyo bibi.
Namona polanga namona polanga asante manga tata.
Hapana bibi, usifanye hivyo bibi, usifanye hivyo.
Makole manga tata makole asante abula.
Hapana, hapana bibi, Hapana.
Makole tata makole.
Hapana bibi.
Mungu na mwana yetile tata.
Hapana bibi.
Shina mwana chino faranga na butelila shina mwana mtazamo pia asante amanga tata mama.
Hapana, hapana. Ni kawaida bibi, ni kawaida.
Sawa sawa tata asante amanga mama.
Ni kawaida. Kawaida bibi.
Asante manga tata.
Nashukuru sana bibi. Hapana, usifanye hivyo bibi.
Asante tata mama. Sawa babangu asante.
Nashukuru. Hata mimi pia nimeshukuru kwa namna ulivyonifanyia bibi yangu.
Asante tata asante. Sawa asante tata asante makole manga tata.
Nashukuru sana bibi yangu.
Shina mwana chino nabotelilwa tata shina mwana echo bende omba chino tata namona namona volanga.
Hapana bibi, hapana, usifanye hivyo bibi yangu.
Asante tata asante makole manga makole manga.
Nashukuru sana na mimi pia ulivyonifanyia bibi yangu.
Sawa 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 tata sawa.
Maana ni watu wachache sana ambao wanaweza akafanya hivyo.
Sawa mama sawa asante tata.
Usifanye hivyo bibi, usilie bibi yangu.
Basi baba yangu nashukuru baba nashukuru nashukuru nashukuru.
Sawa bibi. Jihisi huru bibi yangu.
Ndiyo
Hii ni Sadi TV na ni kipindi cha utu kwa watu.
sawa baba
Nilitaka nione kama na wewe unaweza ukamjali mtu, lakini nimefurahi kwa sababu bibi umejitolea, umebakisha tu unga kidogo wa kula jioni, lakini umenifanyia moto unawaka na chakula unakipika kwa ajili yangu.
sawa baba. Tata nashukuru. Sawa tata. Sawa tata sawa.
Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo unajali watu pia.
Sawa tata asante.
Kwa hiyo kutokana na hicho kidogo ambacho mimi nimekuwa nacho bibi, nimeamua na mimi nikupe hivyo.
Asante babangu.
Kwa hiyo yeah, asante bibi, usishukuru sana bibi yangu.
Nashukuru sana baba. Sawa tata.
Usishukuru sana. Kwa hiyo nashukuru sana bibi yangu.
Sawa. Asante asante barikiwe.
Asante, asante sana.
Sawa.
Asante sana. Bwana, kama kawaida kipindi. Sasa bibi,
Asante.
mimi nakuacha.
Ndiyo ndiyo
Naondoka. Lakini bibi, niseme tu uzidi kuwa na moyo kama huo, na hata watu ambao wataangalia hii video, maana niko na shoot bibi.
ndiyo.
Ulikuwa unajua niko na shoot hapa.
Ndiyo ndiyo tata ndiyo.
Nilitaka nijue kama unaweza ukajali vipi watu. Kwa hiyo kutokana na namna ambavyo umenionyesha, ni kweli hapa mkaa hakuna kabisa.
Sure. Sina mkaa hata hii hata mmoja.
Sasa bibi, nafikiri ni watu wengi wataiangalia hii video na watakavyoiona, kutokana na utu ambao umenifanyia mimi na namna ambavyo umenikaribisha na ukataka kufanya kitu kwa ajili yangu, pia watu wapo wataangalia hii video, watajaribu, watakaoguswa wataweza kukutolea hata kidogo, na kidogo itakapokuja basi na sisi utaniona tena kwa mara ya pili hapa.
Sawa. Sawa. Asante.
Lakini bibi, endelea kuwa na moyo kama huo wa kusaidiana.
Ndiyo.
Nimeshukuru sana bibi yangu kwa moyo wako. Okay, mimi nakuacha bibi.
Asante.
Nafikiri leo utaenjoy. Sawa, bale, kama kawaida bwana, utu kwa watu imekwenda kama hivi, kuona wazee wetu wanaweza vipi kusaidia vijana kama sisi. So tumeona tumemaliza. Bibi, unaona kwamba ana ukarimu kwa wageni na namna ambavyo alikwenda kunikaribisha, kuna picha fulani ambayo tayari imekwenda kuiona, ikaona kwamba bibi pia anao utu kwa watu, anajua ajali vipi watu, awathamini vipi watu, na hichi ndicho kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa watu wote. So amekwenda kutuonesha na mtoto wake ambaye kidogo akili haiko sawa, afu pia ni kama mlemavu, ana mapungufu kidogo, japokuwa binadamu wote hatujakamilika, lakini kwake yeye kidogo ipo hivyo. Kila mwenye macho ambaye tazama na imani kwamba amemwona. Kwa hiyo utu kwa watu, hichi kipindi hakitoishia hapa, kitakuwa kinaendelea maradufu. So kinachohitajika ni support yako wewe kuweza kutusupport sisi ambao unatutazama kupitia Sadi TV. Naitwa Akshua Chocho Brown. Leo bwana, nimeweza kufika kwa bibi, ilikuwa nimeiandaa kwa ajili yake ili kuweza kuona utu wake kwa watu ukoje, na na imani nimeweza kuona na nimeweza kufanya kwa bibi. Bibi mmwachia tu kiasi kidogo sana cha pesa ambacho kitamsaidia kwa leo, kwa sababu kwa namna alivyoweza kuzungumza ni kwamba bibi hana unga hakuna, amebakisha tu unga kidogo wa kuweza kula jioni, lakini alikuwa amejitoa ili kuweza kunipikia mimi ili niweze kula. Ni jambo jema ambalo alitaka kunifanyia na ambalo pia amelionyesha, na imani hata moto sasa hivi uko unawaka, maji hapo jikoni, japokuwa alikuwa na mboga fulani hivi, mboga mboga ambazo alitaka kunipikia kidogo, naona kama lakini nimefurahi sana kwa sababu bibi amekwenda kunikaribisha kwa amani, pia kwa bashasha zote, na hata hakuhitaji niweze kutoka hapa ili kuweza kwenda kula sehemu nyingine. So nimefurahi, lakini nikushauri pia na wewe ambao unatazama kupitia Sadi TV uweze kuguswa pia, uweze kufanya kitu kwa ajili ya bibi yetu, kwa sababu mkaa hana, lakini pia unga pia umemwishia. Kwa na kuomba wewe ambao unanitazama kupitia Sadi TV, wewe kama fans wetu Uweze kufanya chochote kitu kwa ajili ya bibi yetu. Kesho kesho kutwa bibi aweze kutuona tena tukirudi hapa nyumbani, tumemletea full package ambayo wewe kama fans wa Sadi TV utakwenda kuitazama au kuweza kuguswa nayo, kuweza kumwagizia bibi au kumpa bibi ili mambo mengine yaweze kuendelea. Nasema tu shout nyingi sana kwa kwamba ulikuwa unatazama kupitia Sadi TV. Naitwa Kishua Chocho Bora, nyuma ya kamera yupo Direct M. Ciao ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.